Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa na Abu Dharr Jundub bin Junada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye neno lake la mwisho kabla ya kufa kwake ni kalimatu tauhidi, akasema la ilaha illa Allah summa akafa, mtu huyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Abu Dharr akarudi nyuma akasema, Mtume, wa inzana wa insaraka, hata akiwa mzinifu hata akiwa mwizi. Mtume akamwambia wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiba. We bwana we, wa inzana wa insaraka, hata akiwa mzinzi mwizi. Hapa Mtume akaongeza kitu, wa inzana wa insaraka wa rahima anfu Abi Dharr, hata akizini akiiba hata ukikasirika, dakhala aljanna. Abu Dharr akamtizama akauliza la tatu, auhadithu dhalika nasa, niwaambie watu neno hili? Akaambia, baba ngoja hapa, sisema ili nakupa wewe tu, tulia. Abu Dharr akakaa anasema na maneno yale kakaa nayo, hakumwambia mtu tena. Anasema lau sio kuogopea kuficha elimu, na kuficha elimu ni nini? Kitmanul ilmi ni haramu. Unakijua kitu alafu unakificha. Lau sio kuogopea hiki nisingemwambia yote, lakini karibu nataka kufa anataka kufa, akamwita mtu, njoo, nilimsikia Mtume anasema hivi bwana, lakini usiwaambie watu. Na huyo mtu naye akakaa nalo, akaambia nilimsikia Abu Dharr nikamsikia Mtume kasema hivi, na wewe usiwaambie watu. Ndio imeenda mpaka ikatuenea sisi. Lakini ukweli wa la ilaha illa Allah ya kweli inayotoka katika nafsi ya mtu, la ilaha illa Allah. Unaisikia hiyo neno? Unaisikia hiyo sound? Mwenyewe anasema khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, bora ya neno nilolisema mimi mtume wenu na mitume ilionitangulia kabla yangu ni neno la ilaha illa Allah. Bora ya neno ni hilo. Mtu anaosema neno hilo kweli azini, anaosema kweli neno hilo haibi, ndio maana yake. Ukiona unalisemaga neno hilo na bado mwizi, bado mzinzi, bado hilo neno hujalisema. Innamal mu'minuna allazina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Mwenye kusema kweli la ilaha illa Allah, moyo wake huogopa, na zinaposomwa aya zake imani inazidi. Kwa hiyo hakuna anayesema la ilaha illa Allah kweli akawa mwizi. Hakuna anayesema la ilaha illa Allah ya kweli akawa mlevi. Hakuna anayesema la ilaha illa Allah ya kweli ikawa mzinzi. Hakuna. Ndio maana yake. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo kabla tujaondoka, ujumbe wangu wa leo ni huo. Ujumbe wangu wa leo ni huo, lakini